Mimi ni sehemu yenu nyinyi, ingawa wengine wananiambia kwamba nimechelewa. Ni kweli nimechelewa kutoka tarehe 4, 5 na 6 mpaka leo tarehe 18, ni muda kidogo, sio? Karibu wiki mbili zimeshaisha. Lakini niwaambie tu kwamba siku ya tarehe 4, tarehe 5 na tarehe 6 wakati upepo huku ndio ulishamiri, vyombo vyote vya usafiri vya majini na anga vyote vilizuiliwa. Kwa hiyo kulikuwa hakuna namna ya kufika Mafia kwa namna yote ile. Labda ningefanya taratibu zetu zile za kijadi za kuchukua ungo na nini, ambao sidhani kama zingekuwa salama sana na upepo ule. Lakini siku ya tarehe 6, tarehe 7 na tarehe 8 wiki iliyopita, sisi wizara yetu ndio ilikuwa inawasilisha bajeti bungeni, na bajeti bungeni inawasilishwa na waziri pamoja na naibu waziri. Kwa hiyo nisingeweza kuja kwa tarehe ile 7 na 8 kwa sababu ya jukumu lile la kibajeti. Lakini tarehe 9 nilikuwa huko wiki iliyopita. Kwa hiyo nilikuwa hapa tarehe 9, tarehe 10, tarehe 11 mpaka tarehe 12 Jumapili nikawa nimeondoka kwa sababu tulikuwa na baraza la mawaziri Jumanne. Kwa hiyo ni lazima niondoke kwa ajili ya kuhudhuria baraza la mawaziri Jumanne, Jumatano, Alhamisi tena hii ya juzi ikawa nimerudi tena. Kwa hiyo ilikuwa jambo la kwanza la salamu za viongozi, salamu za pole pamoja na za kwangu mimi mwenyewe binafsi. Eneo la pili, wazee wangu, tumepata msiba. Tumepata msiba huu wa upepo huu iko cha kimbunga. Ni msiba wetu sote na ni wajibu wetu sisi tunapopata msiba kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu, ni jambo hili sio la mtu mmoja, sio la Jojo peke yake, sio la Mafia peke yake. Hapa Mafia sisi karibu kata zote zimepata athari, karibu vitongoji vyote vimepata athari, karibu vijiji vyote vimepata athari ya namna moja au nyingine. Kwa hiyo ni msiba wetu sote, lakini ni msiba karibu wa ulimwengu mzima, au kwa Tanzania hapa karibu ukanda huu wa pwani wote. Ukienda Lindi matatizo yametokea, ukienda Mtwara matatizo yametokea, ukienda Kilwa wamepata matatizo, wenzetu wa Songosongo wamepata shida, Rufiji, Kibiti wamepata matatizo haya, ukienda Pemba, Unguja kote tatizo hili limejitokeza. Kwa hiyo ni msiba ambao umechukua eneo kubwa sana. Ni matatizo au ni athari ambazo au ni majanga ambayo mwenyewe Mwenyezi Mungu aliamua kuyaleta, na sisi kama binadamu ni wajibu wetu kupokea, lakini vile vile na kufanya subira. Lakini ni wakati sasa hivi wa kupeana maneno ya faraja, maneno ya ustahimilivu, kupeana neno la pole ndio wajibu unaobaki sisi miongoni mwetu. Lakini hakuna neno zuri ambalo mtu anaweza akakupa kwenye janga hili, kwa sababu tayari limeshatufika zaidi ya kuwapa pole. Kwa hiyo ndugu zanguni, nimekuja kueleza hilo, lakini sambamba na hilo kueleza tu mikakati ile ya serikali inayoendelea. Serikali yenu, serikali yetu ya Dr. Samia Suluhu Hassan inalifahamu vizuri tukio hili na athari zake inafahamu vizuri. Siku ya tarehe 9 wiki iliyopita, Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa taarifa pale bungeni ya juu ya athari zilizojitokeza kutokana na kimbunga Hidaya, lakini na kueleza kitu gani serikali inatarajia kufanya au imeshaanza kufanya. Kwa hiyo niondoe hofu, serikali yenu kwenye ile miundombinu ya kiserikali, iwe barabara, iwe umeme, iwe maji, iwe shule, iwe zahanati, iwe sijui kitu gani, hiyo yote itarudishwa kwenye hali yake ya kawaida ya kama ilivyokuwa awali. Kwa hiyo kuna bajeti ambazo zitaandaliwa tena za namna gani ya kuweza kurejeshea ile miundombinu yetu ambayo ilikuwa haipo. Tumepishana na watu wa TANESCO hapo, nadhani wanaendelea na kazi, maana umeme bado haujawaka huko.
Wapo kambi hapa hapa.
Ehe. Kwa hiyo hiyo ndio commitment ya serikali au ndio ahadi ya serikali ambayo hivi sasa imechukua kuhakikisha kwamba maeneo yote yale yaliyopata madhara haswa yaliyokuwa maeneo ya umma tutahakikisha kwamba tuna reinstate, tunayarudishia kwenye hali yake ile ilivyokuwa haraka iwezekanavyo. Lakini vile vile kupitia kamati zetu hizi za uratibu wa maafa ngazi za vijiji, ngazi za kata, ngazi za halmashauri, ngazi za wilaya, mikoa pamoja na taifa, wanaliratibu jambo hili vizuri.
Watalifanyia tathmini vizuri, na tayari siku ya Jumatano mimi nilikuwa nimekwenda kuonana na mwenyekiti wa kamati ya maafa baada ya kikao na waziri mkuu. Nilikwenda kukutana na Meja General Ndagala pale ofisi ya waziri mkuu, na wameridhia kwamba kwa hali ilivyo sasa hivi commitment ya serikali angalau tutachangiwa, na maneno ya watu ambayo kabla sijaja watu waliongea vibaya sana, na wengine inawezekana walikuja mpaka huku wakaongea ongea, na binadamu kwa vile ameumbwa kuongea, tusingeweza kuwazuia watu kuongea, sio? Sema mbunge unafikiri nyinyi anawajali anawathamini? Unafikiri atakuja huko? Yamesemwa hayo na watu wamesema, na mimi mengine nimesikia. Tunaelewana? Lakini mimi nikasema watu wa Mafia sio wajinga kiasi hiko. Tunaelewana? Anasema kama watu hawajui kusoma hata picha hajui kuangalia. Kwa sababu mimi sina muda mrefu sana kuja hapa Jojo. Sidhani kama imepita miezi minne mitano. Kabla kwa hiyo yule anayesema kwamba sitoenda, nadhani haelewi ratiba nilizo nazo na kazi ninazozifanya. Kwa hiyo haya tutamwachia mwenyewe. Lakini la pili, mimi ni sehemu yenu nyinyi. Kwa nini nakuja? Au kwa nini nimekuja mimi mwenyewe? Kasema mbunge ni sehemu ya jamii. Kwa hiyo miongoni mwetu hapa anatakiwa atoke mtu mmoja kuwakilisha wao wengine. Ndio maana ya mbunge. Mbunge ni mwakilishi wa watu kwenye jamii ya watu. Tafsiri yake mbunge ni kiongozi ambaye anatokana na nini? Anatokana na watu. Kwa mimi ni daraja lenu tu ambaye mmeamua nyinyi wenyewe ukasema bwana, kwa kipindi hiki tunakuomba wewe utusaidie kutuunganisha baina yetu sisi wananchi na nini na serikali, baina yetu sisi na bunge. Ndio kazi tu hiyo ya mbunge. Kwa hiyo mimi sio malaika, wala mimi sitoki kule juu nikaletwa huku na barua kwamba sasa wewe utakuwa ni kiranja, utakuwa ni daraja la hawa watu. Mimi natokana na nyinyi. Kwa hiyo nina kila wajibu wa kuhakikisha kwamba kila jambo linapotokea ninakuwa karibu zaidi na nyinyi kuliko na mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo ni sehemu ya kutekeleza ni ule wajibu wangu.
Kwanza kabisa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotujalia uzima katika siku ya leo na kufika katika sehemu ambayo tumeitwa na mbunge wetu kuja kupewa pole kwa ajili ya yale ambayo yaliyotufika. Tumeshukuru kwa maneno yake ambayo yalikuwa yana tija na kutuomba tuwe wastahamilivu juu ya yale ambayo tuliyopata, na hiyo nafikiri tunajua kwamba kama binadamu tuhapangi yote haya, ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupangia, na yeye ameamua kuja kutufariji, na ikiwa si kutufariji tu, ikiwa na kutupa pole nyingine ambayo na sisi tumefarajika. Kwa hiyo pia kama binadamu tunajua Mwenyezi Mungu katupangia hili na tumelikubali na hatuna mashaka na jambo hili, ila tu tunasema katika kile ambacho tumepewa tumeshukuru, na hata Mungu kasema hivyo hivyo, wa in shakartum la azidannakum, kwamba mkinishukuru basi nitakuzidishieni katika kile ambacho mlichonishukuria. Na sisi tunashukuru kwa yote haya tuliyopata katika siku ya leo, ikiwemo mbunge kuja mwenyewe kwa mguu wake katika kijiji hichi na kutuona sisi ambao tulioharibikiwa, na inshallah tunamuombea Mungu inshallah kwa kile ambacho anachokifanya, basi Mwenyezi Mungu amzidishie yeye na msafara wake mzima ambao tunajua nao wanatabika katika hili.